Wadau, wadau, how are you people doing? Hope kila mtu ako salama. So leo mimi nataka kumake submission, na hii ni kitu nimekuwa nikijaribu kupush and I'm going to continue pushing it kwa sababu I feel like this is a conversation we need to have, kwa sababu na feel like we the youths, the Gen Zs wakiwa the tip of the spear, wali to lead kwa a revolt, a revolution against bad governance, against bad religion, against odious debt, and they were able walitusaidia kufanya Kenyans wafunguke macho. But I feel like we as the youths, the Gen Zs, the millennials combined, like the youths of Kenya, I feel like now we need to organize. We need to organize. We need to organize because we are very strategic people. The reasons the youth, the millennials, the Gen Zs wameweza kukuwa wame keep the gava on toes is cause tumekuwa tuko very strategic na tumekuwa hatu relent. And mimi na submit to the youth of Kenya right now that we need to come up with a chama. We need to form a political party of our own, of our own making, sisi wenyewe. The same way we've been organizing on X, the same way we've been organizing on TikTok lives, the same way we've been organizing by making videos like this. Now we need to come together and make our own chama. The reason for that is this, because Kenya is a democracy. Tupende tusipende, Kenya is a democracy. And whatever change we are going to make, itakuwa making that democracy better and work for us. That is the end game. The end game and the mission is to make that democracy work for us. So mimi na believe hivi wadau, sisi kama the youths tunafaa tuunde chama yetu. Na sababu yenye nasema hivyo ni kwa sababu ya nini? Ili wadau, wadau, nimerudi. So hii video nilikuwa nikirecord and then I got distracted, so ikabidi nimeipause kwanza. But this is what I was saying basically. Mimi nasema hivi wadau wangu, unajua kitu moja, sisi kama Kenyans lazima tukuwe serious kama kuhusu life yetu, kwa sababu hapa kuna mimi niliwaambia group ni mbili, na mimi nilisema, niliambia mtu yote ambaye ako na ukabila, unafaa ujue group ni mbili peke yake, hakuna group tatu. Group ni ya wale wa Kenya ambao wanateseka, wale wa Kenya ambao tutazidi kulipishwa tax ambayo hatuwezi afford, wale wa Kenya ambao ukienda hospitali huwezi tibiwa, wale wa Kenya ambaye sahii serikali Mbadi anakuja anasema hakuna pesa ya kulipa school fees, president anaona wamechoma picha sana, anajaribu kutudanganya. Kwa wale wa Kenya ambao unafungua biashara yako unafunga kesho, kwa sababu ya nini? Hauwezi fanya biashara, the taxes are too much. Hii ndio point yangu wadau. Ukweli ni hii, sisi kama youth tuko na kura. The youth right now tukishikana vizuri, tukuwe serious, hata bila hata kushinda tukisema hata tukose kupiga kura sisi wote, we have at least approximately 8 to 10 million votes za youths peke yake. Hiyo hata sija count at the number of youths wenye wako available Kenya. Tuko na at least 10 million, 8 to 10 million votes. So hiyo inamaanisha sisi kama youth, the same way tumekuwa tukiunite over social media, the same way tumekuwa tukiweza kukua, tunaweza join akili zetu through different places, watu wako all over, na tunasema tutapatana na tutadiscuss kitu fulani, tunasema tutapatana na tutatokelezea kwa streets and we are going to sort out this matter. Why can't we do the same and form a chama? Sisi kama youths, kwa nini tusikuje the same way tumekuwa kutoka kitambo tukisema we are leaderless, tumekuwa tukisema we are tribeless, we are fearless? Kwa nini we cannot do the same as the youths right now and come together to form chama? Kwa sababu acha niwaambie ukweli wadau, hii mchezo yenye tunacheza lazima tu evolve nayo, we must evolve. Ikipiga kona tunapiga kona, ikijikunja tunajikunja. So mimi I'm submitting to you, my fellow youth, that we must form a chama, we must form a political party, kwa sababu bila kukuwa tutakuwa na chama yetu, hawa jamaa wataendelea kutuenjoy. Look at what happened because we did not have a political formation, because we did not have a clear organization. Baba alikam akatake advantage of our maandamano, maandamano yetu iligeuka yakakuwa yake. When the maandamano started, sisi ndio tuko tuna gava, tunaambiwa kujeni youths tuongee. Tukawaambia hata kuongea hao hatutaki, kwa sababu tumeshawaambia kenye tunataka wafanye kenye tumewaambia. But right now Baba is calling for a conclave. That is to mean tutaendelea kukua, sisi ndio tuna lose, sisi ndio tunaabductiwa, sisi ndio tunauliwa, sisi ndio tunaendelea kukua tunaumizwa daily, lakini mtu mwingine atakuwa anakuja huko since yeye ako na chama yake anajiita ODM, atakuwa anakuja anakula. This is my point wadau. Sisi kama youth, unless tufike mahali tukubali kukua kwamba, so hii ndio point yangu comrades, kama hatutakubali kukua tutasoma hii game vile ina evolve, kama hatutakubali kukua tunaenda na hii kitu vile inageuka, hebu imagine tutaendelea kuwa the losing team, tutaendelea kuwa the losing team wadau, kwa sababu mimi nakwambia saa hii ukiangalia battle lines zimeshakuwa drawn pale Kenya.
Kuna watu wameshakuja wakasimama wanasema mimi ndio nataka kuwa president, mimi ndio nataka kuwa president. But the question is, wadau, kwa hao watu wenye wanakuja kusimama wote, ni nani atasolve problems zenye tuko nazo? Because wengi wa hao watu wenye wanakuja kutufanya solutions, they are part and parcel of this problem, wadau. Tusidanganyane. So mimi wadau nawaambia, mimi solution yangu kama Wawesh, mimi solution yangu, mimi mwenye nimekuwa kwa hii vita hizi, nimekuwa nikijaribu kufungua watu macho, nimekuwa nikijaribu kufundisha watu constitution, nimekuwa nikijaribu kudo my part. Mimi nawaambia we must form a political party. Lazima tutengeneze chama ya kisiasa. Bila hivyo tutaendelea kupangwa, tutaendelea kukuwa tunaumia, mtu mwingine anakuja ana sweep over, anachukua our victory. Lazima wadau, lazima tupende tusipende, wadau, lazima tukuje pamoja tutengeneze a political party and then now from there tuanze kukubali watu wajitokeleze. Mtu anakuja anasema mimi kama Wawesh, mimi nakuja anasema mimi kabisa, mimi naona naweza represent, naweza simama kama MP. Na nyinyi watu wa chama muangalie, mniambie, wewe kama Wawesh, tukikuangalia, tukikuscrutinize, tukikupitisha kwa ratili, unatosha kukua, tunaweza kutuma kule mbele ukaturepresent. Mwingine naye anakuja anasema mimi naweza taka kuwa MCA na naona nikiwa MCA nda sort easy matters, nda represent hivi the same way nimekuwa strong kwa the fight, ndaendelea kukuwa strong kule na nitakuwa held accountable based on this and this. Lazima tufanye hivyo wadau. Tukikosa kufanya hivyo, si wadanganyi, tutaongea tutaongea 2027 what is going to happen? Kuna group ya watu itakuja, itatake advantage of us, itatumanipulate, wengine wetu watanunuliwa, and what will happen is tutaenda hapo kwa kura ya youth tumeipeleka kwa mtu ambaye hata tu represent, hata tusikia, hata tusaidia na hana mipango yoyote ya kufanya zile vitu ambazo tulitaka. If we truly want to see Kenya change, if we truly tunataka kuona mabadiliko, wadau, mimi nawaambia ukweli, lazima tukuje pamoja tutengeneze chama, kwa sababu mimi nawauliza wadau, we have proved it, we have broken the internet through making hashtags go viral the entire world, inakuwa number one trending, inakuwa ni mambo ya Kenya. So why can't you use the same momentum? Why can't you use the same technology? Why can't we use the same acumen, the same intelligence and come together, form a political chama? Why can't we form a political chama where we're going to say sisi wote, hakuna mambo ya kwanza kujisegment na so many chamas. No, we are going to do, na nilikuja nikamwambia juzi, let us go the ODM way, the ODM way. Let us have one chama that is going to say, hata kabla tuanze kusema who's going to the party, the party leader, who is going to be the secretary general, let us first of all have a chama. Let us come together and say we are going to have a chama and this is are going to be our ideologies. This is going to be what we are standing for. And then from there now we can start choosing amongst ourselves who is going to be the party leader, who is going to be sijui the what, the what, the what. And then from there we start giving people nominations. So that hii vita tupigane tukiwa ndani, kwa sababu mimi nawaambia wadau, haki ya Mungu, hata tushinde tukipiga kelele aje, tumeshajaribu strategy ya streets, sisi wenyewe ndo tuna lose. Tunajaribu strategy ya streets, sisi ndo tuna lose. Tumejaribu strategy ya social media, things are not really moving the way they should. Na mimi nawaambia the only way we can make sure that we're going to win, the only way we can make sure that all we have done since last year mpaka saa hii is going to make sense is if we are going to go into that parliament as MPs, as senators, as women reps. Is if we are going to go into that parliament as governors, is if we are going to go into that parliament na tunasema sisi kama chama yetu, this is what we stand for, these are the ideologies. Mimi naambia tukikosa kufanya hivyo wadau, I'm telling you, tukikosa kufanya hivyo, we are just going to continue going round and round and round and nothing is actually going to happen, kwa sababu lazima sisi tukue pia, we are reading the ground, we are reading the situation. Ukiangalia Kenyans sai, Kenyans wako fatigued, Kenyans wako fatigued. Ukisikiza Wakenya mpaka vile wanaongea, watu wamechoka, kwa sababu watu wanaangalia, wanaona ni sawa Ruto kabisa, tunasema RutoMustGo, but wanaangalia alternative ni nani? Alternative ni Gachagua, huo ni it's the same disease. Alternative ni Matiang'i, the same disease. Akina Martha Karua, the same disease wadau. Makalonzo, the same disease. The only people who in that list wenye ni fresh blood, wenye hawajai kuwa kwa hii mchezo ni three people only. Only three people ndio kwa hiyo list wenye hawajai kuwa, and that is Maraga, and we have Okiya Omtatah and Jimi Wanjigi. Those are the only people who have declared they want to become the president of Kenya wenye hawajakuwa part of this cancer. So what me, I'm telling you, if we do not organize, if we do not see this the way things are happening and we adapt and evolve and go as per that, we're just going to be used as a voting block, we're just going to be used as voting machines, and kura yetu itaenda kukuwa imeempower mtu mwingine, sisi tumebaki kukua The people who could have done it but never did anything.
Okay. Let's have politics where we are all working towards the public good, the common good of every Kenyan. Not politicians who today manipulate Kenyans, evoke their emotions, they go to war with each other, people die and lose their lives, people lose property, the country is held back. Then at a convenient period, they come together and they speak opposite language. And I speak it both for ODM, Eddie is here, and for Nyutu is here, representing now Gachagua caucus.
Youthman, chukua kura.
Lazima.
Na usiogope kupiga kura. Juu after tumepiga kura tunazichunga mpaka ngware.
Mpaka Renangwa.
Tunawasaidia kuzihesabu.
Mpaka Renangwa.
Hakuna wizi wa kura. Youthman, chukua kura.
Wanatugeuza IEBC.
Na upige kura, youthman. Correction, correction.
Correction.
Correction, correction.
Correction.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo. Like yesterday. Bye.
Enyewe, enyewe RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. Wash fire, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo.